Murkomen amesema tumpatie makofi. Asante, asante sana. Kwa hivyo mtaheshimu taratibu ambao umetajwa hapo mbeleni ili nifupishe wakati, kwa sababu pia host yetu lazima tuwe na maombi mafupi, na tena ametuandalia chakula watu wapate kikiwa na joto, si namna hivyo? Asante sana. Kwanza ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa Interior na viongozi wote ambao wanahusika na idara yake, tukiwemo na IG, tukiwemo na mkubwa wa DCI, tukiwa na Police Service Commission, wote ambao wanahusika kwa idara yake. Pia nitambue gavana wa hapa Godana na viongozi wote wengine wa kibunge la Senate, wa kibunge la taifa, viongozi wetu wa county government, MCAs na viongozi wote wa mashinani pia wa kidini. Mimi nasema asanteni sana kwa kutualika. Ndugu yangu Yuda Komora Athman, ujumbe wangu wa kwanza unatoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tuko hapa kwa niaba yake kusema heko kwako, congratulations kwa kupata hiyo nafasi. Pia nataka niseme kwamba kwa jamii yako, kwa familia yako, tunaambia madam na watoto pia congratulations. Hii si kazi kidogo, ni kazi kubwa, ni kazi ambayo itafanya usipate usingizi. Tunaomba mama na watoto pia wakupatie blessings sawasawa, uendeshe kazi yako. Na nikisema hivyo, nataka nichukue dakika moja pia nimtambue mwanzilishi wake ambaye yuko hapa, Eliud Kinuthia. Huyu ndio alikuwa mwenyekiti wa Police Service Commission. Yeye ni mzaliwa wa Mpeketoni, na alipomaliza muhula wake, yeye amefanya handing over kwa njia ya kisheria na kitaratibu na ungwana, na tunasema asante sana Bwana Eliud. That is how it should be. Mtu akishafanya kazi yake anapeana kwa njia ya heshima to the next person ambaye amepata nafasi. That is what a civilized society is made of. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana. Nikiwa hapa pia nimtambue, niliona Mbolu. Mbolu yule alikuwa kwa IEBC akamaliza muhula wake, sasa yuko kwa Public Service Commission. Tunasema pongezi for the assignment and we also wish you well. Asante sana. Niliona mama wetu chairman, thank you for being here, chair of the SRC na nyinyi nyote, thank you. Bwana IG na DCI na Kipchumba. One thing, kitu kimoja ambacho mimi nataka niseme, tafadhali keti tu, ni kwamba kama watu wanatashwishi, Police Service ya Kenya inaheshimika sana, sio tu hapa Kenya, lakini kwa ulimwengu mzima. The standard of professionalism that our security forces, whether police or military, have maintained over the years inatambulika katika ulimwengu. Taifa la Kenya limekuwa na missions karibu 50 za kuleta amani na kudumisha mambo ya peace katika ulimwengu mzima. Na wakati huu Police Service ya Kenya Askari 800 ndio wanasimamia kule Haiti kwa umbrella ya United Nations kuhusu kuleta usalama 12,000 kilometers away from here. The police service are doing that job. Kwa hivyo nataka tukiwa hapa tukisherekea uteuzi wa Yuda Komora tujue kwamba kuna kitu cha muhimu ambacho ni the state of professionalism of the police service of Kenya. Na kule Haiti, ndugu yangu Kipchumba na wale wananisikiza, tumepoteza askari watatu in about 15 months. Sacrifice. Lakini la muhimu, nataka Wakenya wajue, our police service has been in Haiti and there is not a single record ya kusema the police service of Kenya has violated human rights. Hakuna hata moja. Kwa hivyo wamefanya kazi hiyo bila yale ambayo watu hupenda kusema kwamba hawa wanaongoza kwa kihibla na mambo ya kimabavu. They have maintained the standards. Kwa hivyo Bwana Yuda, you cannot go below that. You can only maintain that or go above it. Kwa hivyo kama chairman of Police Service Commission, we expect you to maintain the highest integrity of the Police Service Commission and by extension the entire police service, kwa sababu hatutaki standards zetu za police service ziende chini. Affirmative action ifanywe vile wamesema, but professional standards even in the process of affirmative action must always be maintained, ili askari wetu wawe sawa na wawe na hiyo heshima. Kwa hivyo vile mmesikia, huyu kijana ana jukumu, he must maintain the standards. Na mimi napongeza wizara, napongeza IG, napongeza viongozi wote, na hata hivi karibuni, Mungu akitujalia, kwa ile wanaita Interpol, wizara ya Interior imesukuma, IG amesukuma, na sisi katika wizara ya Foreign Affairs tunasukuma. Tunataka Mungu akitujalia DCI awe mkubwa wa Interpol katika mambo ya, and he has a very good chance. Na haya yote yanatokana kwa sababu ya professionalism of the police service. So let us maintain it. Jambo lingine ambalo nataka tu nizungumze kwa kifupi, alafu tumalize. Mheshimiwa ndugu yangu amezungumza mazuri sana kuhusu mambo ya security, sitaki kugusia. Mimi nitalenga tu mambo machache kuhusu uchumi. Wiki hii ambayo inakwisha, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto amechaguliwa na mataifa 21 kuwa mwenyekiti wa COMESA, Common Market for Eastern and Southern Africa, kwa mambo ya kiuchumi, mambo ya biashara. Ombi langu kwa watu wa Tana River ni hii: you must be a county that attracts investment. Bwana Gavana Godana, viongozi wa Tana River, tunataka Tana River iwe county ambayo, tafadhali, ambayo inavutia wawekezaji wa rasilimali. The president wants to promote economies of the whole of, not just Kenya, but the whole of COMESA. Anataka wakulima wapate nafasi ya kuuza mazao yao, wafanye biashara, Wale wa utalii na kadhalika. You will not attract investment if you engage in endless politics. You must work and develop policies na muungano ambao utaleta kila mtu pamoja, ndio investors wakuje hapa Tana River wajue kwamba wako secure and they are living in a solid and positive environment. Nobody is going to be excused, whether you are big or small. It is a collective responsibility kwamba this county does what it must do, and I'm sure they know what they must do so that we can attract investors, ndio kazi zipatikane hapa. Hiyo Galana Kulalu mnataja, lazima tuwe na amani na tuwe na policies za sera ambazo ni za maana hapa, ambazo zinaunganisha kila mtu, ikiwa ni Delta na ikiwa ni North. Sisi hatutaki kujua hiyo. Investor hataki kujua hiyo. Investor anataka kujua kwamba Tana River wako sawa. Is it a peaceful county? Is it attractive to investors? That should be the priority. Na mimi nawasihi ndugu zangu viongozi, let's do that. But I've heard you, Governor. I've heard you. I've heard your comments and sentiments. But in the meantime, let us bring people where? Together. Haya. Kwa kisiasa, wakati tunasema kwamba Mheshimiwa Rais anafanya juhudi na sisi tunaona kwamba ule mtindo ama foundation ameweka, tumpatie nguvu aingie muhula mwingine in 2027. Sio kubahatisha. Na mimi nataka niambie my brothers and sisters wa Tana River, Godana, take it from me, si kujipiga kifua. Let us work for stability. Mheshimiwa, your party leader Raila Odinga has joined hands with President William Ruto. Yesterday you saw for yourself, Atwoli amesema, Gideon Moi of KANU was in Azimio, a party leader, has come in to be part of the broad-based government. Mimi nilikuwa kwa ANC, nikasema tuungane tuwe Kenya kwanza. I am there. Wetangula yuko pale, ndugu yangu Roba yuko hapa, wote tumeingia, tunasema we want a unified force. I want to assure you what President Ruto is doing kwa maendeleo, kwa ujenzi, it is going to guarantee him a second term in 2027. And it will be through the ballot. And I am happy that my sister Fatuma is here. Kwa sababu yeye alizungumza with a good intention wakati mmoja, but karibu aseme kwamba tutatumia njia ambazo si za halali kuhakikisha kwamba rais anaingia. Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa William Ruto atapitia kwa njia ya halali, kupitia kwa debe, so that we can have a stable and democratic nation. That is our desire, that is our goal, that is our objective, and there'll be nothing short of that. La mwisho, please register as voters. Mumesikia ndugu yangu Mheshimiwa Kipchumba amezungumza sana kuhusu ID. Tafadhali register as voters so that you can become even stronger and you can exercise your democratic right. Tusiwe watu wa kusema na tuchukui kura. Tafadhali tufanye hivyo, ndio mambo yetu yakuwe mazuri. Youth leader wetu, youth young man from sports, nimesikia maneno yako, tutayashikilia tukimbie nayo. Kwa hivyo nataka nikomee pale kwa sababu tumezungumza ya kutosha, lakini nataka niwaambie nitarudi hapa tena. Tana River ni marafiki wangu, hata kule kwa Bura hapa hapa. Nyinyi najua kuna watu walitoka kule Vihiga zamani sana, zaidi ya miaka karibu 40. Nyinyi watu wa Tana River mumewaweka hapa, Wamekuwa farmers hapa, hata sijui kama wanakumbuka pahali walitoka, but you brought them as one of yourselves. Nashukuru sana. And even wakati mnaimba hapa, kuna mambo ambayo mimi nilikuwa nauliza Mungatana na gavana hapa, kwani hawa jamaa wanaongea Kiluhya? Inaonekana lugha yenu hapa na lugha ya kule zinasikizana kabisa. A lot of common words. Na watu wakumbuke, na mimi nakumbuka kwamba the national anthem yetu ya kitaifa, wimbo wa kitaifa, mizizi ni hapa Tana River. Kwa hivyo kama kuna zawadi moja ambayo nyinyi mlipewa Kenya ni hiyo national anthem. Ilitoka hapa hapa. The foundations are here and we thank you for it. May God bless you. May God bless everybody. May God guide the chairman as he takes up his new position. And may we pray and thank that our security forces always do what is right, do what is just, and do it with all our encouragement, knowing that it is through them that security is guaranteed in our country. Asanteni sana, Mungu awabariki.